Watu wawili wamefariki dunia na miili yao kuteketea kwa moto katika ajali baada ya lori la mafuta lililokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Zambia kuligonga gari dogo kisha kulipuka moto katika mteremko wa Old Vwawa jirani na shule ya sekondari ya kutwa ya Vwawa wilayani Mbozi mkoani Songwe. Nimezungumza na mashuhuda wa ajali hiyo ili kujua ni namna gani ajali hiyo ilitokea hadi kupelekea magari mawili kuteketea.
Katika watu watatu, watu wawili wamepelekwa hospitalini, wapo hospitalini, na wakawa wametuma kuuliza watu kwamba je, kulikuwa na mtoto ndani mle, kama amepona. Kwa hivyo inaonekana mle ndani ya gari kuna mtoto na sidhani kama atakuwa amepona.
Ile ninatoka nikakutana na gari inashuka inaseleleka pamoja na gari nyingine ndogo inafuatana ambayo ndio ilikuwa nyuma yake. Baada hapo kwa makini kabisa kuangalia, nikakuta tu gari kubwa imeshapamba moto na ndogo ndo ikawa inakuja inapiga breki, na ile breki ilikuwa imepiga ni kali, kwa mpaka kufikia hata ile kupasuka. Kwa ndo hivyo moto kawa umezidi mpaka hapo ulipo.
Ninapofika hapa mtoni, hii gari kubwa ikawa imedondoka, ikaburuzika kidogo. Baada ya kuburuzika ikalipuka. Kile kitendo cha kulipuka, ile gari kubwa ndogo ya upande wa kule ilikuwa inatoka juu. Sasa katika zile hali za kufuatana, akawa ameminya breki ghafla, naye ndo akawa ameanguka. Mimi hicho ndo nilichokiona.
Ajali hiyo ilihusisha magari mawili ambayo ni lori la mafuta lenye namba za usajili T908 CWA na trela lake namba T231 CWA mali ya kampuni ya Asas ya Iringa.
Chanzo chake ni kwamba dereva wa lori alishindwa kumudu mwendo wa lori kwenye mteremko. Katika ajali kuna majeruhi watatu. Gari ndogo ilikuwa na dereva ambaye anaitwa kwa jina Allen Babala ambaye alikuwa anaendesha gari ndogo. Vile vile kulikuwa na abiria watatu. Naye abiria wa kwanza ni mchungaji ambaye anaitwa William Peter, mchungaji wa kanisa la Moravian kutoka Mbeya mjini. Abiria wa pili ni kijana huyu mtoto wa mchungaji ambaye anaitwa Agustino na umri wa miaka 15.
Agustino William.
Agustino William mwenye umri wa miaka 15 na mtoto mwingine mdogo wa kike ambaye bado hatujapata jina lake lakini ana umri wa miaka 9.
Chanzo cha ajali hiyo ni lori kumshinda dereva na kuanza kuyumba kisha kwenda kuligonga gari dogo lililokuwa limembeba mwenyekiti wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo Kuu la Mbeya, Mchungaji Wile Mwasile na familia yake ya watu watatu.
Mpaka sasa tumeweza kupata vifo hivyo viwili na majeruhi watatu. Chanzo cha ajali kwa maelezo ya majeruhi, dereva ambaye tumekuja kumuona hapa hospitali anasema kwamba lile gari lori, gari la mafuta lilivyokuwa linatoka Mbeya, lilifika pale kwenye kona, kama dereva lilimshinda na likaanza kuyumba.
Majina ya marehemu wote hayakupatikana na majeruhi wote tayari wamekwisha pelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa jirani wa Mbeya.
Majeruhi tumewaleta hapa katika hospitali yetu ya mkoa, lakini baada ya kupata huduma ya kwanza na kuweza kuwarudisha kidogo katika hali ya kitabibu, madaktari wametuambia kwamba mmoja ameungua kama 80%, mwingine 70% dereva, na pia yule mtoto ameungua kama 60%. Lakini wanasema si mbaya sana, lakini kutokana hapa hatuna huduma zile za ICU, basi wameshauri kwamba tuwapeleke hospitali ya kanda Mbeya.